Wa pili ambao hapana shaka kombe lililoko mikononi mwao ambalo wanaweza kuliwania ni kombe moja tu hili la Azam Sports Federation Cup, baada ya lile la ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuona kwamba nafasi iliyopo kwao ni ngumu kweli kweli. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hivi ndivyo ambavyo wanawasili na tayari wamekwisha kufika hapa Tiffany Diamond Hotel mkoani Mtwara. Hapa ndipo rasmi kuhakikisha mambo yanakwenda mazuri na kila kitu kinakwenda sambamba ama sawa bin salmini. Hapa ndipo ambapo unashuhudia tayari sasa ni mizigo ya wachezaji na viongozi kuhakikisha ni namna gani ambavyo jinsi ilivyo kulingana na namna ambavyo wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin salimini ama kila kitu kinakwenda sambamba ama sawa bin sawia. Hiki ndicho ambacho kinahitajika kuhakikisha kwamba wenyewe kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kambi hii ambayo wanaiweka hapa siku kadhaa. Kumbuka mchezo wao uliopita ama mchezo ambao walicheza wa mwisho ni dhidi ya kikosi cha Namungo Football Club kutokea pale Ruangwa mkoani Lindi ambapo walifanikiwa kutoka sare ya goli 1-1. Sasa baada ya sare hiyo mchezo huo ukawa, huyu ni Mwamba Lusaka, Clatous Chota yake Mwamba Lusaka, mlinda mlango Ali Salim naye kama ambavyo namshuhudia hivyo, bila kumsahau walinzi wa kushoto Gadiel Michael Kamage Mbaga pamoja na kapteni msaidizi wa kikosi hicho Shomari, kapteni msaidizi ni Shabalala. Wakati huo Moses Phiri amepita, unaona Musa, lakini pia Kibu Denis Prosper Kibudenga na yeye pia yuko kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Habibu Haji Kiombo, Augustine Okrah na yenyewe pia huyu hapa ni Kennedy Juma Wilson na yeye pia, wakati kiungo punda Mzamiru Yasin Said Selemba pamoja na mchezaji mwandamizi na mkongwe wa kikosi hicho Erasto Edward Nyoni na yeye pia kushuhudia hapo, wakati Ismail Hemedi Sawadogo na yeye pia kama unavyomshuhudia hivyo amekwisha kuwasili hapa mkoani Mtwara. Ismail Hemedi Sawadogo na yeye pia huyo. Huyu ni kiungo Putin Sadio Kanouté kama ambavyo unamshuhudia hivyo Sadio Kanouté na yeye pia, wakati Saidon Tiba Zonkinza na yeye pia huyo hapo. Beno David Kakolanya mlinda mlango nambari 2 wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni Peter Banda Wanda Kid, wakati Nasoro Kapama na yeye pia namshuhudia hapo. Pape Ousmane Sakho huyo hapo kama unavyoshuhudia, wakati kiungo Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude na yeye pia namshuhudia hapo. John Raphael Bocco na yeye pia nahodha wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Joashi Onyango mlinzi wa kimataifa wa Kongo na yeye pia amekwisha kuwasili hapa. Mlinzi wa kimataifa wa Kenya radhi, Joash Onyango na yeye pia yuko hapa tayari. Semaji la kafu, semaji la kimataifa na yeye pia tayari amekwisha kutia timu hapa mkoani Mtwara. Semaji Ahmed Ali akijaribu kusalimiana na wenyeji wake tayari ambao wamekwisha kuwasili ama wametangulia hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda kwa mazuri. Huyu ni mlinzi wa kulia Shomari Salum Kapombe kama unavyomtazama hivyo, mlinzi wa kulia mwamba kwelikweli Shomari Salum Kapombe na yeye pia kisha kuwasili hapa mkoani Mtwara. Obrey Baleke na mkongomani mwenzake Henok Inonga Varane Baka, wote hawa tayari wamekwisha kuwasili na kama unavyoshuhudia hivyo. Kumbuka hajacheza kwenye mchezo uliopita. Henok Inonga Baka Varane hakucheza kwenye mchezo uliopita baina yao na ambalo lilikuwa maarufu zaidi kwenye msimu mzima uliopita. Goli lile la Faisal Salum Abdallah Fei Toto la Beauty Beauty liliwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza pia mataji yote matatu kwa msimu uliopita na kuwafanya Young Africans kwenda kwenye hatua ya fainali ambayo walikutana na Coastal Union, ambao Coastal Union wenyewe walikutana na Azam ama waliwaondosha Azam kwenye hatua ya nusu fainali.
Naomba nipe. Boss, naomba.